Wa amani umewapelekea watu wengi kuchukua maamuzi mabaya.
Haupo, roho zimejaa uchungu, hamna amani katika mioyo ya wanadamu. Kwa hiyo mtu anatumia akili yake, anaona nikifanya hivi, hayo ndio mapenzi ya Mungu, hilo ndio linalopeleka mbinguni, hilo ndio litakalonipa solution ya jambo langu.
Hiyo imetokana kutokumjua Mungu.
Na ipo katika kitabu cha Ayubu mlango wa 22:21, mtu anapokuwa na mateso mengi, hata kuwaza kwake hakuko sawa sawa, ana kichwa kinakuwa chini, miguu inakuwa juu, na anakuwa karibu na mauti. Kwa hiyo amani inapokosekana ndio tatizo kubwa. Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Tatizo ni kwamba watu hawataki kujifunza juu ya Mungu, hawataki kujua mapenzi ya Mungu, hawataki kujifunza elimu ya Mungu iliyokuwa sahihi, ila wanataka mambo ya ghafla tu, miujiza na nini. Ni wavivu kumtafuta Mungu. Kwa hiyo mjue sana Mungu, maana yake jifunze juu ya Mungu ili uwe na amani. Ukishakuwa na amani, basi hata neno likija linafikia kwenye moyo ambao una amani, inaamua vizuri, masikio yako yanakaa vizuri, ukiongea unaongea kitu ambacho kimepandwa, kinatoka kikiwa constructive, kinasaidia watu, sio unatoa laana, mikosi, unataka watu wapate shida kwa sababu ya ukosefu wa amani na uchungu ulioko ndani ya mtu. Mjue sana Mungu. Kwa hiyo dawa mojawapo kwanza ya ukosefu wa amani ni kumjua Mungu. Soma neno la Mungu, mwimbie, mtafakari, sikiza wahubiri, sikiza manabii, sikiza watumishi wa kweli unaoamini, wakupe hekima na maarifa ya kutoka katika shida hizo. Kwa hiyo amani, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
Jue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Yatosha kumjua Mungu. Apendaye mafundisho hupenda maarifa. Barikiwa and be humble.